Nataka tusisitize kabisa swala la muda kwamba tukubaliana tunaanza saa 8, iwe ni saa 8 kamili, kwa sababu najua na nyie mna mambo mengi ya kuwa mnafanya, lakini nilikuwa nasubiri tu, mimi nilikuwa ofisini hapa kwa lisali moja lililopita, nilikuwa nasubiri mkishakuwa tayari niitwe, na ndio nimekuja sasa. Tulivyokuwa kwenye majadiliano kidogo hivi karibuni, tulikubaliana leo nifanye press conference kwa sababu tarehe 27 tuna tukio muhimu chama chetu kinakwenda kuzindua. Tukio muhimu chama chetu kinakwenda kuzindua. Apollo amesema mimi ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya Finance Committee ya chama, ambapo chama kilitengeneza tulipokuwa kule retreat Bagamoyo. Tunaenda kuzindua mkakati wetu wa kidigitali. Mikakati yetu kabisa kabambe sana ya kuhusisha chama chetu kuingia katika kidigitali, ambao wenzetu they will be so much surprised, kwa sababu tumewaacha mbali sana, tumewaacha mbali sana. Kina Mzee Wasira, kina Mzee Nchimbi hawawezi kufanana kabisa na think tank yetu katika kufikiri na kubuni mambo ambayo sasa tunakwenda kuyalaunch tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni, ambapo tukio hilo litakwenda mpaka saa 4 usiku. Na kesho wakurugenzi, viongozi wetu wanaoshughulika na masuala ya habari watawasambazia ujumbe kwamba jambo hilo litafanyika katika venue gani. Bado mpaka sasa tunafikiria venue kama 3 4 ambazo tulikuwa tunafikiri tuchague mojawapo kwa ajili ya jambo hilo, na vile vile tutawataka nyie waandishi wa habari wote kabisa na ambao hawakufika hapa mkaribie katika location ambayo mtakuwa invited kwa wingi wenu kabisa, na mkiweza kwenda live kuanzia tukio linapoanza mpaka linapomalizika, litakuwa mmefanya jambo muhimu sana. Sasa hii launching itafuatiliwa dunia nzima, itakuwa kwenye channel zote za kwenye social media, kama ni kwenye YouTube, tutakuwa tuko kwenye TikTok, tutakuwa tuko kwenye Instagram, tutakuwa tuko Facebook, tutakuwa tuko kwenye Twitter, tutakuwa tuko kila mahali, kila mahali, kwa sababu litakuwa linafuatiliwa all over the world na timu zetu za kimkakati hata nyingine ambazo ziko nje ya nchi zitakuwa vile vile zinachukua hiyo live na kushare na baadhi ya magrupu mbalimbali. Tunataka katika tukio hilo angalau minimum tuweze kupata watu watakaohudhuria kulitazama kwa njia ya kidigitali. Naomba nisisitize kwamba ni tukio tuna launch mkakati maalum wa kufanya kampeni za kidigitali na mambo mengine ambayo mtaona katika siku ile ya launching, na mwenyekiti wetu wa Chadema atakuwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Lissu, pamoja na viongozi wote waandamizi, katibu mkuu, naibu katibu mkuu watakuwepo. Na ni mwaliko huu ni kwa wanachama wetu wote nchi nzima, wanachama mahali popote walipo, wanachama wetu nchi nzima, kwamba ama kwa kujiorganize ama kwa kuchanga, kwa kununuliana bando, tulitaka kustrategize kwamba angalau kila kanda ama kila mkoa wao wanakaa kwenye location moja, lakini tukagundua kwamba meaning ya hiyo event ama meaning ya hiyo message ambayo tutaipeleka siku hiyo ambayo tutaidisclose hapa, na naomba sana mtakapokuja kwenye maswali msichimbe nikadisclose hiyo movement ya tarehe 27, kwa sababu tunataka kwamba watu wakiwa nyumbani wafuatilie, watu wakiwa kwenye sehemu za starehe wafuatilie. Kuna culture tunataka kuijenga, na baada ya uzinduzi huu wa hiyo, maana yake kuna movement zitakazoanza za kisiasa za chama kwenda sehemu mbalimbali nchini, mikoani na vile vile nyingine hata nje ya nchi, kwa sababu ya kwenda kuemphasize kile ambacho tunakwenda kukilaunch. Ni ukifanya tathmini vijiwe siku hizi vimehamia kwenye hizi online social medias. Kwa hiyo tunataka kucapitalize kwa kiwango cha hali ya juu sana na kuhakikisha kwamba kila mtu anahusika, kuanzia vijijini kule kijijini kwetu, Marwa kule kijijini kwenu. Mkipeleka message, tunaomba tarehe 27, na niwasihi sana Watanzania wote, hasa wanachama wetu na wafuasi wa mageuzi nchini, tarehe 27 kuanzia saa 1 jioni, manake itaanza saa 12 pale, lakini kuanzia saa 1 jioni ndo viongozi wataanza kuongea na kufanya proper launching. Kwa nilikuwa naomba sana wanachama wetu nchi nzima na ndani na nje ya nchi, na mmeona zimekuwa zikifanyika mobilization kaza kaza, nyewe wenyewe mmekuwa mzifahamu, mnaona tu kama mafumbo mafumbo, maji yanatiririka, mnasema hii ni nini, hii ni nini, wengine mnatoa unabii kwenye yale maji, lakini sasa itaenda kujulikana hiyo tarehe 27 hayo maji yalikuwa na maana gani. Kwa mimi ni wito wangu kwamba tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4. Nikisema kwamba saa 1 sisi ndio tutaanza rasmi, lakini waandishi wa habari mnatakiwa mmeshafunga vifaa vyenu kuanzia saa 12 jioni, muwe mko ready. Maana yake mkipata location, maana yake mnatakiwa mje mapema na muweke live kabisa, kwa sababu msaidie hii kazi ambayo tunakwenda kuifanya ama tukio hili ambalo tunakwenda kulaunch siku ya tarehe 27, ambalo taanzia rasmi wazungumzaji wataanza saa 1 hapo tukio lenyewe mpaka saa 4 usiku, ambapo hapo tutakuwa tumemaliza, na baada ya hapo kuna activity mbalimbali zitakuwa zinaendelea. Na sasa siku hiyo mwenyekiti wetu wa taifa atazisema hizo activities kuanzia hapo, kama ni mikutano ya hadhara, kama ni mambo mbalimbali, kama ni mbalimbali ambayo yatamaanisha tukio lenyewe. Kwa hiyo leo tumewaita mtusaidie tu kusambaza hii message na ujumbe kwa wanachama wetu kwamba kuanzia tarehe 27 saa 12 jioni wasijialign kabisa na mambo ya mpira wala mambo mengine yoyote, wawe na commitment. Tutashare na tutashare hapa mitandao ambayo tutakuwepo, na nafikiri viongozi wetu wa chama wanaoshughulika na mambo ya habari watapost, na nyie tunaomba mkiona ameposti viongozi wetu, kama mnataka awasaidie kuwapa baadhi ya za channels ambazo tutakuwa live, ama nyewe wenyewe kama mtakuwa live mnaweza mkasema kabisa tutakuwa live, ili tutakapokuja kwenye maandalizi hiyo siku ya mapema, ili mtu wa production aweze kuwa connect nyie na hilo jambo. Itakuwa ni jambo muhimu na jambo la msingi sana. Kwa ujumbe wa leo ni kwamba tarehe 27 tutakuwa na event kubwa ya kulaunch mkakati wetu wa kampeni ya kidigitali ambapo umekuwa very well organized, na baada ya hapo kutakuwa na shughuli nyingine za kisiasa ambazo nafikiri zitaendelea kama kawaida, kama ambavyo nimesema, ambapo vile vile tutaenda sambamba na kuendelea kuiproclaim, kuendelea kuitangaza hii movement ambayo itatangazwa vizuri sana. Na siku hiyo vile vile mwenyekiti wetu wa chama wa taifa anaweza akawagusia kidogo vile vile mikakati yetu mingine ya kimataifa juu ya movement kama hii ambayo tunakusudia kuizindua rasmi tarehe 27. Kwa hiyo ninawakaribisha waandishi wa habari, ninawakaribisha wanachadema wote na wasio wanachadema, wapenda mabadiliko wote. Namkaribisha vile vile hata Nchimbi na Wasira kama hivi vitu wanaviangaliaga, kama atakuwa hajalala muda huo. Nakaribisha kila mtu kwamba awe attentive kwamba tutakuwa na tukio tarehe kuanzia saa 1 na litakuwa live kwenye sehemu mbalimbali za habari hapa nchini, na hizo logistics zinaendelea kufanyika na viongozi wetu wa chama, lakini it's gonna be a digital campaign Na hilo ndilo ambalo nimewaitia leo, na hakuna cha zaidi ya hilo. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana, na washukuru kwa kuitikia wito wetu, na naomba mtusaidie kupeleka hii taarifa kila mahali. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari, nikaribishe maswali kama yapo, lakini maswali yajikite katika kile kilichozungumzwa. Karibuni. Sioni mkono wote, maana yake ni kwamba kile kilichowasilishwa kimeeleweka. Labda kwa upande wa chama nitaje mitandao ambayo itakuwa mubashara siku hiyo, siku ya tarehe 27. Kwa upande wa YouTube ni Chadema Media, na upande wa X ambao zamani ilikuwa inatambulika kama Twitter ni Chadema Tanzania. Facebook hali kadhalika ni Chadema Tanzania. Instagram Chadema Tanzania.
Na Clubhouse tutawaambia kesho.
Yes, upande wa Clubhouse pamoja na mitandao mingine tutawajuza kesho, na mwaliko rasmi tutawatumia kesho. Tukio linafanyikia wapi tutawajulisha kesho. Kwa asanteni sana na msisite tena tukiwaalika. Asanteni sana na mchana mwema.
Yesu ile ni
Ah.